Kama yenye inatendeka sasa hivi, ati sijui ukame ya njaa, sijui magonjwa. Hapana, sikiliza, soma.
Akamwambia Adamu,
Mungu akamwambia Adamu,
kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
teremka. Ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya hayo makosa.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Mungu akamwambia mwanadamu, utakula lakini utakuwa unapitia uchungu. Ehe.
Michongomano na miiba itakuzalia,
Michongamano na miiba itakuwa inakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni,
nao utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula Hata utakapoirudia ardhi.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Hapo kuna magonjwa?
Hapana,
Mungu hakuweka magonjwa, alimwambia tu kwa jasho lako utakula hata utakapoirudia.
hakuweka magonjwa, utakula Utakapoirudia ardhi.
Sasa shida iliingilia wapi? Kumbukumbu la Torati 28 aya yake ya kwanza, shida iliingilia hapa, na hiyo ndio kishida ilipoingilia, na watu hawana habari na hiyo. Ni vizuri kuelewa mahali ambapo dunia imefikia na mahali ambapo dunia imetoka na mahali ambapo inaelekea, maana ukielewa historia hiyo utaweza kuwa na nguvu na matumaini ya kuishi, ijapokuwa utakufa, utakuwa na tumaini la vizazi ya wajukuu na vizazi vinginevyo kuishi juu ya dunia. Lakini ukikosa kuelewa na kuelewa mahali inaelekea, basi utakosa na matumaini. Soma hiyo.
Lakini itakuwa usipotaka kusikia sauti ya Bwana.
Sasa Mungu akasema tena, wakati wanadamu watageuka na kukataa kusikia sauti yangu,
Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake,
Bwana Mungu wako, usiangalie kuyahifadhi na kufanya amri zake na maagizo yake,
nikuagizazo hivi leo,
nikuagizazo hivi leo,
ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Mungu akasema nitakusukumia laana zote zikupate.
Utalaaniwa mjini.
Sasa sikiliza laana ya kwanza, utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa na mashambani, na mashambani.
utalaaniwa na Kwa hivyo wanadamu wakikosa kusikiliza sauti ya Mungu, mashambani wakipanda
hawavuni,
wakipanda
hawavuni,
maana Mungu ameshukisha laana yake huu Tena amesema utalaaniwa mjini wakati umekeuka sheria za Nilisikia ile eneo liliwahi patwa na ukame wa miaka 3, ilikuwa mitatu ama miwili?
humo. Sheria zake. Mitatu.
Miaka 3. Hiyo haikukuja tu hivyo, kuna kitu ilitendeka mbaya machoni pa Mungu, ndiyo akashukisha hiyo laana. Maana anasema wakati mtakapoisikiliza sauti yangu nitawabariki nanyi mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa nitaleta upanga juu yenu. Endelea.
Inasema hivi, litalaaniwa kopo lako na chombo chako cha kukandia,
Mungu akasema litalaaniwa kopo lako na chombo chako cha kukandia, Yaani sufuria hiyo italaaniwa, utaosha sufuria na hakuna unga ya kuipikia tena.
cha kukandia.
Na hiyo ndio hali halisi ambayo iko sasa hivi. Ehe.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako,
Yaani uzao wa tumbo lako utalaaniwa.
Utalaaniwa.
Ndio naona unasikia miscarriage, unasikia nilizaa mtoto akiwa na mwezi mmoja akakufa. Hiyo ni laana ya Mungu ambayo iko duniani kwa sababu ya makosa ya wanadamu ambayo wameyatenda wakakosa kusikiliza sauti ya Mungu, na matukio yake ndio hiyo, mshahara yake ya kutosikiliza sauti ya Mungu ndio hiyo. Soma.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Yaani laana itakufuata popote. Wakati unaingia kwa nyumba unaingia na laana, wakati unatoka unatoka na nini?
Na laana.
Yaani hata ukienda ufanye kibarua hizo pesa hazitatosha. Yaani vile umetoka laana inakufuata. Ukifanya kitu hauoni matokeo yake, hauoni mazao, laana itakufuata. Ehe.
Bwana atakuletea laana na mashaka,
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa
na kukemewa, katika yote atakayotia mkono wako kuyafanya,
na chochote ambacho utakachojihusisha kufanya. Ehe.
Hata uangamie na kupotea kwa upesi, Kwa ule uovu wa matendo yako,
Teremka. Kwa sababu ya uovu wa matendo yako.
Hautabarikiwa na utaendelea kupata laana mpaka uishe hivyo. Alafu
Bwana atakuambatanisha na tauni.
Sasa sikiliza, bado haijaisha. Mungu anasema nitakuambatanisha na tauni, sorries. Yaani utakuwa mtu wa huzuni kwenye familia. Mama anakuwa mgonjwa kidogo kidogo, akipona nasikia mtoto ni mgonjwa kidogo kidogo, nasikia, yaani utakuwa mtu wa huzuni. Ehe.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu,
Bwana atakupiga kwa kifua TB.
kwa kifua kikuu,
TB hiyo imepigwa na Mungu kutoka mbinguni. Bwana atakupiga kwa kifua maana hukusikiliza sauti.
kikuu, Ni sauti ya Mungu.
Teremka.
Na kwa homa,
Na kwa homa,
na kwa kukuwashwa,
na kwa ugonjwa wa kuwashwa, Yaani leo wanadamu wanaita allergy, niko na allergy.
na kwa hari ya moto.
Kwa ugonjwa wa kuwashwa. Usifikirie ya kwamba maradhi yanayowapata wanadamu ni kwa sababu wao wamekataa kutii sauti ya Mungu. Si ya kwamba Mungu hajui, Mungu anajua, na si ya kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, lakini anasema mumestahili kuyapata hayo, maana Mungu tii sauti yangu. Soma hiyo.
Bwana atafanya mvua nchi yako iwe vumbi,
Yaani Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi.
Iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Teremka. Watu ambao wasikilizi sauti ya Mungu wanazuiliwa mvua. Nchi ambazo zimelaaniwa hazipati mvua. Nchi ambazo hazitii sauti ya Mungu ni mahuzuni inaizipata kila siku. Soma.
Inasema hivi, Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri,
Bwana atakupiga kwa vidonda kama vile alivyowapiga wa Misri kwa vidonda. Ehe.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana,
Na hizo vidonda sasa hivi ni kansa. Unafikiria kuna kitu kinatendeka juu ya dunia pasipo Mungu kuelewa? Mungu alikuwa ameona. Mungu atakupiga na vidonda vya Misri. Hiyo ni kansa. Leo wanadamu wako na kansa, na kansa mwisho wake ni kukufa wewe. Hiyo kansa ni laana ya Mungu inatembea duniani, maana iliwahi kutembea wakati wa Misri walipokataa kusikiliza sauti ya Mungu. Wakati Mungu aliambia Musa, mwambie Farao aachilie wanangu waende wanitumikie. Alipofanya moyo mgumu, Mungu alishusha vidonda katika nchi ya Misri. Leo kwa sababu wanadamu wameasi sauti ya Mungu, wamekataa kutii neno la Mungu, Mungu anaruhusu kansa inawapiga na homa na TB. Iko kwa Biblia.
30 nzuri.
Soma.
Inasema hivi, utaposa mke
Yaani utaoa mke
na mume mwingine atalala naye.
na sio ndio inatendeka saa hii. Yaani confusion itakuwa mpaka kwa familia yako. Utaoa mke na watoto hawatakuwa wako, na hivyo ndio ilivyo kwa wanaume wengi, kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya uasi ambao unatendwa na wanadamu. Endelea.
Inasema mbegu nyingi utazichukua nje ya shambani, lakini utavuna haba, utavuna haba,
Ehe. Lakini utavuna, yaani utatumia pesa mingi kupanda shamba, lakini wakati unavuna
unavuna haba,
yaani unavuna chache. Hiyo ndio hali halisi ya sasa hivi. Hiyo ndio kweli ya Biblia inazungumzia matukio ya siku za mwisho, na maandiko haya yametimia. Kwa hivyo watu wanafaa wamrejelee Mungu ili waweze kupata wokovu, lakini wakikataa wataendelea kupata shida na magonjwa yataendelea kuwapiga kila siku. Tusaidie kitabu cha Hosea ama Yoeli 1 mstari wake wa 12. Yoeli 1 mstari wake wa 12.
Inasema hivi,
Lazima watu waambiwe ukweli wa maneno, lazima watu waelewe.
Pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu,
Yaani leo watu ambao wanapanda wanaambiwa wapige, pigeni yowe,
wapige yowe, maana mavuno ya mashamba yamepotea,
maana mavuno ya mashamba yamepotea.
Nao miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu.
Teremka.
Jikazeni mkaomboleze enyi makuhani.
Na pia anasema jikazeni, Mkaomboleze enyi Waomboleze sana, waombee sana.
Enyi makuhani.
Makuhani ni viongozi wa dini ambao wanaongoza hawa watu ambao wanahangaika duniani. Nabii anasema enyi makuhani, mjikaze sana na muomboleze, waombea sana. Endelea.
17. Mbegu zinaoza chini ya udongo wake,
Mbegu zinaoza chini ya udongo,
ghala zimeachwa ukiwa,
yaani kwenye ghala hakuna chakula ya kutosha, mabanda yamevunjika,
mabanda yamevunjika, kwa maana nafaka imekauka.
kwa maana nafaka zimekauka.
Jinsi wanyama wanavyougua,
Wanyama vilevile nao wanaugua,
makundi ya ng'ombe yamefadhaika,
makundi ya mang'ombe wamefadhaika, kwa sababu hawana malisho.
kwa sababu hawana malisho, Na makundi ya kondoo yamepata mateke.
Ni ya 12 pia. Leo matukio hayo yanatendeka juu ya dunia, watu wanashangaa, ni kitu kipya hii, ni jambo mgeni. Sio mgeni kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wakiona mambo hayo yakitendeka, wanasema unabii umetimia. Lazima unabii na kile kitu ambacho Mungu ameongea kiweze kutimia. Sasa kinapotimia, kinaonyesha kuwa Yesu yuko mlangoni. Soma.
Majira yamewadia,
Majira yamewadia, Siku ile ya uharibifu inakaribia.
siku ile inakaribia. Huyo anunuaye asifurahi,
Yaani mwenye ananunua hatakuwa na furaha. Na ndio leo ilivyo. Ukienda na 1,000 kwa duka, unarudi kama hauna furaha. Yaani utashangaa. Ukienda na pesa kwa duka hivi, ukiingia, uliingia kama uko na furaha, ukitoka hauna furaha. Yeye anunuaye hatakuwa na alafu naye anayeuza,
asifurahi, wala usihuzunike auzaye,
wala naye pia anayeuza anahuzunika, maana anasema na nitapata faida kweli?
anahuzunika,
Anahuzunika maana uchumi imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya, maana ghadhabu imewapata wote jamii.
Alafu Maana ghadhabu imewapata wote, jamii yote imepata ghadhabu.
Jamii, Kwa maana auzaye, hata akirudia kilichouzwa,
Kwa maana auzaye atafikiria sana akienda kununua tena. Nikinunua hii tena nitakosa kulipa hii kitu fulani. Sasa hiyo yote Mungu alikuwa ametabiri na alikuwa ametoa maonyo kuhusiana na kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Sasa wale wanaokaa kipindi chetu tangu korona ifungue dhiki ya ulimwengu na vile tunavyoelekea, mnafaa kuishi kwa imani, mnafaa kuomba Mungu kwa bidii na nguvu, na bado dunia itaendelea kupata maovu na itaendelea kupata majanga na magonjwa yasiyotibika, maana wanadamu wamemkataa kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema hivi, Methali 1 mstari wake wa 23. Methali.
Ni kitabu kile cha Methali.
1 mstari wake wa 23.
Inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu aliwaambia wanadamu wageuke kwa sababu ya maonyo yake.
Tazama, nitamwagia roho yangu,
Nami Mungu nitawamwagia roho yangu
na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisha maneno yangu.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
Lakini kwa sababu mimi Mungu nimeita, lakini wanadamu wamekataa.
Nimeonyesha mkono wangu wasiangalie mtu,
Mungu ameunyosha mkono wake, hakuna mwanadamu aliyeuangalia,
bali umebadilisha shauri langu,
bali wamebadilisha shauri la Mungu,
wala hamkutaka maonyo yangu.
Wala hawakutaka maonyo ya Mungu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Mungu naye anasema nitacheka
siku ya msiba wenu,
yaani wakati korona imeingia dunia hivi na watu wanahangaika na magonjwa, Mungu anacheka, anacheka siku ya msiba Teremka.
anacheka ya msiba wenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Hofu yenu ifikapo kama tufani, Na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia,
Teremka. Alafu dhiki na taabu zitakapowafikia,
ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Sasa wakati ambapo watakubali kumuita Mungu, Mungu atasema sitaitika, sitakubali. Maana kipindi ambacho Mungu aliwapatia ili waweze kumtafuta, wakati Mungu aliunyosha mkono wake, walikosa kumwangalia na kumtafuta. Sasa wakati watastuka na kuanza kumtafuta, Mungu atasema aje?
Watanitafuta kwa bidii wasinione,
Watamtafuta kwa bidii, hawatamwona Mungu,
kwa kuwa walichukia maarifa,
maana walichukia maarifa ya Mungu,
wala hawakuchagua kumcha Bwana,
wala hawakumchagua kumcha Bwana,
hawakukubali mashauri yangu,
hawakukubali mashauri ya Mungu,
wakayadharau maonyo yangu yote.
wakadharau maonyo ya Mungu yote.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao,
Na hiyo matunda ya njia yao ni shida, magonjwa, dhiki na laana ya Mungu.
watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Ndio maana Biblia inasema tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Iko siku hatapatikana. Usingoje ukuwe mgonjwa ndio uanze kutafuta Mungu. Hapana, mtafute saa hii ukiwa na afya. Ndio naona mwimbaji mmoja akasema, mkumbuke Mungu wako kama bado uko na afya, lakini ukikosa afya hautakuwa na nguvu ya kumkumbuka wala hautakuwa na nguvu ya kumwomba. Lakini ukiwa na afya hivi, mkumbuke, mtafute, angalia uso wake, ili siku ya shida yeye naye atakukumbuka.
Amosi 8
8 mstari wa ngapi?
Wa 11.
Soma.
Angalia siku zinakuja,
Sasa Mungu anasema angalia siku zinakuja, asema Bwana,
asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo ni mimi Mungu nitaleta njaa katika nchi.
si njaa ya kukosa chakula,
Mungu anasema sio njaa
ya kukosa chakula,
Kwa hivyo kuna njaa ingine inakuja mbele, na hiyo njaa si ya chakula, ni njaa aina gani hiyo?
si ya chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Teremka. Oh, kumbe hiyo njaa itakuwa ni njaa ya kutaka kusikiliza mahubiri kama haya Maana wakati yalipokuwa yanahubiriwa wewe uliyadharau.
kabisa.
Sasa kuna siku wakati utakuwa umebanwa koo, ndio utasema hey, hayo mahubiri yako wapi? Niyasikilize angalau ni tubu. Mungu atakuwa ameondoa, maana kipindi cha neema itakuwa imeisha. Soma.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Watu watakuwa wanatangatanga kutoka bahari hata bahari,
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki,
na kutoka upande wa kaskazini hata mashariki.
Watapiga mbio,
Watapiga mbio,
wakienda huko na huko, kuitafuta neno la Bwana wasilione,
wakienda huku na huko, wakitafuta neno la Bwana
wasilione,
maana wakati lilipokuja milangoni pao hawakuamini.
Hawakuamini.
Sasa wakati limeondoka, wakati wamekumbuka ya kwamba wale walikuwa wanasema kweli, ndio wataanza kusema wako wapi, lakini kipindi hiyo hawatatupa,
Hawatatupata.
Mungu anasema pataneni na yeye maadamu muda upo, maana muda ukifika ambao yeye atakuwa ameondoa upendo wake wa kuwahurumia watu kupitia kwa njia ya mahubiri, basi wengi watatafuta na watamwona. Ni vizuri kukubali na kujisalimisha mbele ya mikononi mwa Mungu ili uendelee kuwa mwanawe mpendwa, mtoto wa imani ambaye ametii sauti ya baba yake, ili akuongoze katika kipindi kigumu hichi ambacho dunia inaifesi. Usifikirie ya kwamba challenge hii ambayo inaipata dunia sasa hivi wakuu wataiongoza, wataitatua na viongozi, hata mapasta hawana suluhisho. Maana Biblia inasema hivi, nisaidie kitabu ni cha Zaburi 3 aya yake ni ya kwanza. Wafalme wenyewe pia wanaomboleza. Sasa ni nani atakayesaidia hii dunia kama sio Mungu? Lazima tumrudie Mungu tu atuonye na makansa, atuonye na magonjwa ambayo yanatusumbua. Tukirudi kwake atatupatia solution. Soma hiyo.
Zaburi 2:1.
Soma.
Mbona mataifa wanafanya ghasia,
Mbona mataifa wanafanya ghasia
na makabila wanatafakari ubatili?
Na makabila wanatafakari ubatili?
Wafalme wa dunia wanajipanga,
Wafalme wa dunia wanafanya nini?
Wanajipanga,
Lakini mpango yao haitafaulu. Wakijipanga hawatafaulu,
Hawatafaulu.
Maana wakati ambapo Mungu alikuwa anawaita ili awatumie, walijifanya wajanja. Vile Mungu alivyokuwa anawaita, walijifanya wao ni wasomi. Sasa Mungu anawaacha wahangaike, sijui wako na mikutano ya COP27, sijui nini. Hiyo mipango yote haitafaulu. Dunia mahali ambapo imefikia ni wewe kumkabidhi Mungu maisha yako mikononi mwake na kuelewa ni nini iliyo mapenzi yake, Ili uweze kupata afueni, ili uweze kuishi kama Eliya. Eliya aliishi wakati wa taabu muda wa miaka 3, dunia ikiwa haina mvua, chakula hakuna, watu walikuwa wanahangaika, lakini Eliya alikuwa analishwa na Mungu, maana alikabidhi maisha yake mikononi mwa Mungu. Na hiyo ndio kitu ambayo shetani hataki wanadamu wafanye hivyo. Wanadamu wamekuwa na vichwa ngumu, wanadamu wamekuwa na kejeli, wanadamu wamekuwa wenye kupuuza. Mungu anawaita, amenyosha mkono wake, lakini hakuna mwenye anaangalia. Sasa siku ya maangamizi itakapofika, itabidi ujipange sasa. Hii ndio nafasi nzuri peke yake ya kuweza kupokea ufalme wa mbinguni, hivyo tu. Sasa nafikiri ya kwamba tutaweza kuendelea kesho, tuweze kumalizia hapo kwa sasa, ili tuweze twende kupumzika na sisi pia, alafu kesho tutakuwa wenye kuendelea, na tunawakaribisha sana. Ukitaka kuelewa habari hizi kwa undani na kwa kufundishika uelewe vizuri, kuna kanisa imefunguliwa hapa karibu. Kuna mzee hapa anajulikana Odori. Ukitaka kuelewa ukweli wa Biblia, mshike mkono naye atakuonyesha ukweli wote. Hapa tunaongea tu juu juu. Ukiingia kwenye hilo kanisa utaweza kufahamu kwa undani habari hizi za wanyama hawa, utaweza kuelewa. Watu wengi wamepuuza kuelewa hizi vitu, hawaelewi ya kwamba hii ndio ukweli wa wakati wao, maana kila generation iko na ukweli wake, iko na chakula cha wakati wake. Nisaidie kitabu cha Mathayo 25 aya yake ya 42. Watu wengi wamepuuza na wamekataa kuelewa chakula cha wakati wao ni gani. Chakula cha wakati wa Nuhu, chakula chao ilikuwa ni kuingia ndani ya safina. Chakula ya kiroho ya wakati wa Sodoma na Gomora ilikuwa ni kutoka Sodoma na Gomora. Chakula ya wakati wetu, Mungu anasema tutoke Babeli, maana Babeli imeangamizwa na imeleta machafuko juu ya dunia. Soma hiyo
Mathayo 24 42 nasema, kesheni basi,
aya yake 42. Biblia inakuambia wewe ukeshe. Ehe.
Kwa maana hamjui ni siku ipi
Maana hatujui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu,
atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili,
lakini tunafaa kufahamu neno hili.
Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja,
Kama mtu angejua siku ambayo mwizi atakuja kuvunja nyumba yake, angelikaa kwa hiyo nyumba, angeondoka.
angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Teremka.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo, Mungu anatuambia kwa sababu hatujui siku yenye Yesu atarudi, tunafaa kujiweka tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
kwa maana katika saa tusiyodhani mwana wa Adamu Ehe.
Yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu,
Ni nani basi yule mtumwa?
Mwaminifu,
Sasa Mungu anauliza, anatafuta katika eneo la adu, ni nani aliye mtumwa ambaye tena mwenye akili,
mtumwa mwaminifu, mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
ambaye bwana wake ambaye ndio Mungu alimweka juu ya nyumba ili
awape watu chakula kwa wakati wake.
Kuna chakula cha wakati katika masuala ya kiroho, kuna chakula ya wakati, kama vile kuna chakula cha asubuhi na mchana na jioni. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Chakula cha wakati wetu ni gani? Tusaidie Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ya 6. Watu wengi wanaogopa kusoma ujumbe ambao unapatikana kwenye kitabu cha Revelation, pasipo wao kuelewa ya kwamba hapo ndio chakula chetu kiko leo. Maana kitabu hiko kimeandikwa na mwanafunzi wa mwisho wa Yesu Kristo, na yeye aliandika akiwa amepitia mateso, wenzake 11 wote wamekufa, na akaambiwa aandike na aandike mambo ambayo hayana budi kuyapata ulimwengu. Lakini leo watu wanasema tuachane na hiyo kitabu, wanasema tutasomea mbinguni. Hiyo ni njia ya shetani ya kuwapofusha nyinyi macho, msielewe matukio ambayo yako kwenye hiyo kitabu, Na ambayo hayana budi kutokea. Soma hiyo andiko.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
ahubiri hao wakao juu ya nchi,
akiwahubiria hao wakao juu ya nchi, na kila taifa, na kabila,
na kila taifa, na kabila, na lugha na jamaa,
na lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema kwa sauti kuu, injili ya wakati wetu tunahubiria watu wamche Mungu
na kumtukuza.
Kumcha Mungu ni kushika sheria zake na amri zake na kumtukuza yeye aliyeziumba mbingu.
Inasema na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
Na kumtukuza yeye, kwa maana saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Ndio naona tunapohubiri tunahubiria watu ya kwamba siku ya mwisho imekaribia, saa ya hukumu imekuja.
Imekaribia.
Na hiyo ni kitabu ya mwisho inasema hivyo, kitabu ya Ufunuo inafunua matokeo ya wakati wa mwisho. Tuwahubirie watu warudi katika misingi ya kweli, maana saa ya hukumu imefika. Ehe.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
Tunawahubiria wamsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
na bahari na chemichemi za maji.
Na bahari na chemichemi za maji.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha malaika wa pili akifuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli, Watu wengi hawaelewi Babeli ya wakati wetu, hawaelewi, hawaelewi.
mji ule ulio mkubwa.
Umeanguka, umeanguka Babeli. Kwanza ni mji ulio Teremka.
Ulio mkubwa, Maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ghadhabu ya usherati wake.
Maana hiyo Babeli ndiyo imewanyweshwa mataifa yote na viongozi machafuko ya washerati
Uasherati wake.
Kwa hivyo watu duniani leo wameleweshwa na Babeli. Sasa Biblia inasema tutoke katika Babeli, Teremka.
Katika Babeli. Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema,
Kisha ujumbe wa tatu unasema aje?
Kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
Hey, mtu awaye yote hakimsujudu huyu mnyama huyu, ndio maana tunawafundisha hawa wanyama hawa, akimsujudia huyu mnyama yake, ehe,
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu wa Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa.
Kuchanganywa na maji, Katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu.
Teremka. Alafu Kwa hivyo ujumbe wakati wetu ni kutoka katika Babeli, maana Babeli inaleta ibada ya kishetani duniani, inaondoa watu katika misingi ya kweli ya Mungu. Hiyo ndio ujumbe wa leo. Kama mchungaji wako hajawahi kufundisha habari za wanyama wanaopatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 13 na 17, uko kwenye giza na hujui mahali ambapo naelekea. Maana manabii wote walifahamu huyu mnyama, hii system hii. Hii ndio injili ya wakati wetu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, tuendelee kujifundisha kwa ndani, na ukitaka kuelewa zaidi, chachi imefunguliwa hapo. Wakati ni wako na hakuna mwenye atakulazimisha ujiunge nao. Unaweza enda usikilize, ukitaka uendelee kuwa nao ama uachane nao,
Wachane nao.
Uende uulize maswali ufahamu kama unataka kufahamu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana kwa wote ambao wametega sikio zao walipokuwa kwenye makazi zao, walipokuwa kwenye shughuli zao, wakaweza kusikiliza. Lakini nikawaambia kwamba haya ambayo umeyasikiliza, tafakari mara mbili, fikiria mara mbili na ufanye uamuzi. Tuamini na tuombe. Baba yetu unayeishi juu mbinguni, tunakushukuru maana imekupendeza watoto wako wa eneo la Adui wahubiriwe habari hii ambayo hawajawahi kusikia tangu kuzaliwa. Tunakushukuru Mfalme, maana imekupendeza tuweze kukomea hapo. Tunasema ni asante na tunazidi kuliinua jina lako katika eneo hili na kuhubiri ukweli wako kama ilivyo katika maandiko. Zidi kututumia kama chombo. Zaidi ya yote, wasituone sisi, bali waweze kuona kweli yako Na waweza kukutukuza. Tazama, tunaondoka kwenda kupumzika, tunaomba utuongoze na utufunike na ubaya ambao shetani anautenda katika giza hili. Tunaomba uondoe ndoto chafu na mipango mbaya ya kishetani ikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako wote ambao hawakupokea riziki yao siku ya leo. Fungua milango tena siku ya kesho, ee Mfalme. Zaidi ya yote, ukatusamee makosa yetu, ukatuoshe kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, guza mioyo ya watoto wako ili waweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Mapenzi yote yatendeka kama upendavyo. Ikikupendeza tena tupatane kesho, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Tupatane kesho kwa majaliwa. Tuwe na usiku mwema.